Tupo leo kwenye kikao hiki na viongozi wa dini kwa sababu ya kuhakiki na kupitisha jumbe za lishe ambazo zipo kwenye mwongozo tulioandaa kwa ajili ya wao kuutumia kuhamasisha na kuelimisha masuala ya lishe kwa jamii. Ukizingatia kwamba viongozi wa dini wana wafuasi wengi sana na wanasikilizwa sana. Kwa hiyo serikali ina mkakati wa kuhakikisha kwamba tunapambana na tatizo la lishe duni kwa jamii yetu. Kwa hiyo tunatumia njia mbalimbali, tunatumia mikakati mbalimbali, na mkakati mmojawapo ni kwa kupitia viongozi wa dini. Kwa hiyo huu mwongozo umeandaliwa, na tangu ulipokuwa unaandaliwa tulikuwa tunashirikiana na viongozi wa dini mpaka hatua hii tulipofikia. Na katika kikao hiki tunatazamia kwamba tunaupitisha tayari kwa matumizi. Na uzinduzi rasmi wa mwongozo huu utafanyika mwezi wa 10 kwenye siku ya kitaifa ya lishe, mwezi wa 10 mwaka huu. Tunatazamia kuuzindua, na baada ya hapo utakuwa unatumika, na unatumika na viongozi wote wa dini, dini zote. Ule mwongozo una maudhui ya dini zote, maana kwamba kuna mistari ya Biblia mle, kuna mistari ya kitabu cha dini ya Kiislamu Qurani, kuna mistari kutoka kwenye madhehebu mengine. Kwa hiyo viongozi wote wa dini wanaweza kukitumia kile kijitabu kama mwongozo wao wa kuelimisha jamii popote wanapokutana nao, kwa sababu tunajua kabisa kwamba bila lishe bora hatuwezi kuwa na afya bora, na bila afya bora huyu binadamu hataweza kumtukuza Mungu.